Kwenye mwalo wa Magarini asubuhi hii ni la kugawa injini za kupachika kwa vikundi vinne vya vyama vya ushirika vya wavuvi katika wilaya za Buchosa, Chato na Muleba. Na utekelezaji wa zoezi hili ni moja ya kutekeleza majukumu mahususi au majukumu maalum ya wizara. Wizara ina majukumu mengi, lakini moja ya jukumu ambalo tunalo wizarani ni la kuhakikisha tunawezesha upatikanaji wa utaalamu kwa wavuvi wetu, na utaalamu tunautoa kwa njia ya kutoa elimu ya ugani, lakini vile vile tunahakikisha kwamba kuna upatikanaji wa rasilimali za fedha, lakini vile vile vitendea kazi kwa wavuvi na wakuzaji viumbe maji ambavyo vinawasaidia kuendeleza shughuli zao. Na ili tuweze kuwafikia wavuvi au wadau wengi zaidi, mara nyingi wizara imekuwa ikihamasisha wavuvi na wakuzaji viumbe maji kujiunga kwenye vikundi vya vyama vya ushirika. Na katika mwaka uliopita wa 2019 2020 wizara iliweza kuvitambua vyama 102 vya wavuvi na wakuzaji viumbe maji na ilihamasisha kuanzishwa kwa vyama vingine 28 vipya. Na hivyo kufikia mwezi uliopita Septemba mwaka huu ilifanya jumla ya vyama vya wavuvi na wakuzaji viumbe maji kufikia 130. Wanaopata mashine wazitumie mashine hizi kwa kufanya uvuvi endelevu, uvuvi usio haramu. Kama ulivyosema mama wa kikundi cha Izilagula ameeleza moja ya changamoto wanayopata ni kwamba nyavu zao kule zinaibiwa. Sasa wakiwa na injini kama hii ni rahisi sana kufanya patrol kwenye maeneo yale. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba waendelee kufanya uvuvi katika zile sheria zilizowekwa, kufuata sheria zilizowekwa, lakini vile vile niwahamasishe wale ambao hawajajiunga katika vikundi vya ushirika waingie kwenye vikundi vya ushirika ili inakuwa vizuri zaidi au rahisi kwa sisi kama wizara kuwafikia na kusikiliza kero zao.
Kumshukuru sana Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Uvuvi, lakini pia Kaimu Mkurugenzi Halmashauri ya Wilaya ya Muleba na wizara kama wizara kutukumbuka sisi kama wavuvi ambao tunashiriki ndani ya Ziwa Victoria, kuweza kutuwezesha kutoka katika ule uvuvi tegemezi, sasa tunaenda kujipanga na kufanya uvuvi ambao ni uvuvi wa kisasa ambao serikali imetukumbuka kwa jicho pana kama wizara na ikaweza kututembelea kuweza kutuwezesha. Sasa na sisi tumeshawezeshwa, lazima na sisi tujipange katika kuweza. Lakini pia sababu sisi ni wavuvi wadogo wadogo ambao tumezoea kuvua kwa kutumia kasia. Sasa tunapowezeshwa mashine, maana yake tunatoka katika ule uvuvi wa kupotea kila wakati ziwa linapovurugika, tunaenda sasa katika uwezekano wa kuweza kujiwezesha. Unapokuwa na injini una uhakika wa kwenda kuvua katika maji ya kina kirefu, lakini pia na kusogea katika kufika mwaroni kwa njia salama salimini.
Shukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa haya wanayotutendea. Sana sana katibu mkuu wa uvuvi, napenda kumshukuru sana kwa sapota hii wanayotupa. Kama leo tumepata mashine ambayo itatusaidia kwenye patrol. Maana tayari sisi ni chama cha ushirika Zilagula, tumeshawezeshwa tayari, tumeshaandaa mitumbwi, nyavu tumeshaandaa, kwa hiyo tuko kwenye hatua za kuanza mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaishukuru sana sekta ya uvuvi kwa ujumla na Rais wa Tanzania wa awamu ya tano, pongezi sana kwake.